Athari za dabi ya Kariakoo zinakuja kuishia hapa kwenye kijiwe cha kahawa. Mimi nimefuata wazee wangu tuje tuzungumze baada ya dabi ya Kariakoo, dabi ambayo Young Africans aliibuka na ushindi wa 1-0 dhidi ya kikosi cha Simba. Bwana, mimi ni Sostenes Ndunguru, nyuma ya kamera ni KB na hii ni Rick Media. Tuko hapa tuzungumze na mashabiki wa Simba na Yanga wanazungumza nini baada ya kuishuhudia dabi ya Kariakoo weekend ya juzi siku ya Jumamosi. Mzee wangu yuko hapa, tutazungumza naye, anaitwa nani na yeye atuambie ni shabiki wa timu gani na anajisikiaje baada ya yale matokeo ya dabi ya Kariakoo. Mzee wangu, heshima yako.
Nashukuru, nashukuru sana.
Uzima upo?
Uzima kabisa, mzima kama chuma.
Mzima kama chuma.
Kama chuma cha pua.
Wewe ni shabiki wa timu wangu mzee wangu.
Kabisa. Mimi ni Simba kabisa, Simba OG kabisa.
Mzee, unajiamini hivi na ni Simba?
Kabisa kabisa Simba. Simba OG kabisa nakwambia.
Lakini juzi umepoteza.
Kupoteze kama bahati mbaya tu. Ile issue ya juzi, mechi ya juzi kama bahati mbaya, lakini kwa ukweli kabisa Simba sasa hivi tuko juu. Lakini ile imetokea tu kama kutokea kama bahati mbaya.
Kutokea mara ya 4 mfululizo hii.
Sawa, haijalishi. Lakini kiwango sasa hivi kimepanda, haijalishi.
Na wanasema nyinyi timu hamna, mtafungwa hata mara 10.
Sisi tunaomba hata kesho kutwa tuingie nao tena.
Simba hawa.
Hawa hao Yanga tuingie nao tena.
Yanga mwingie nao tena.
Kabisa kabisa, hata kesho kutwa tuingie nao tena. Tuache mwaka kesho.
Mnawataka tena. Mnawataka tena.
Kabisa kabisa.
Na mmefungwa mara 4.
Mimi ni Simba OG kama nilivyokuambia. Tunawataka tena. Ile kama bahati mbaya tu.
Ah bwana.
Imetokea bahati mbaya, sio?
Wanasema mrudiane hata asubuhi.
Sasa kwa mfano ile goli unasema ile goli amefunga Yanga.
Sasa ile amefunga nani?
Hii kama bahati mbaya, kama kunguru kumia binadamu.
Ah bwana.
Ndio nakwambia ukweli kabisa.
Ile kunguru kumnya binadamu.
Kama kunguru kumia binadamu. Lakini kiwango cha Simba sasa hivi, Simba Sports Club kimepanda.
Mbona hamkushinda kama kiwango kimepanda?
Kushinda hiyo kushinda is okay, hatukushinda, lakini kama bahati mbaya tu imetokea. Lakini sio kwamba Yanga mpira juzi ulikuwa ni standard, Yanga standard, Simba standard.
Ah mzee wangu.
Kwa kweli kiwango kimepanda sasa hivi. Ile kama bahati mbaya tu imetokea, basi kubali yaishe. Tumeshakubali yameisha.
Wenyewe wanasema Simba sasa hivi ni mwembe wa uani, wanajipopolea tu.
Na wanasema hivi ni kina nani?
Yanga ah bwana, na wamewafunga mara 4.
Hawajielewi. Hawa wanaongea hivi hawajielewi. Sawa, tumefungwa mara 4 hatukatai. Lakini sasa hivi kiwango cha Simba kimepanda.
Timu ya watu wanaojua kucheza mpira.
Yanga Afrika.
Gamondi kaitwa kuja kujifundisha watu kucheza mpira, sio kurukaruka. Huyo Kibu mwenyewe anaomsifia ni mkimbia marathoni. Si marathoni.
Ah, shughuli yake hukuiona?
Shughuli yake nimeiona, lakini alitoka kutoka.
Alitoka.
Baada ya kuonekana vipi? Pumzi zimebana.
Ah, mzee Sunguti.
Sasa unakimbia kama mwendawazimu. Kwani pumzi zisibane? Kuna marathoni hapa?
Na penalti zake wanasema mmefyenga.
Kwani unaongelea penalty? Yule alikuwa anavuliwa nani bukta? Hajaonekana?
Prince Mpumelelo.
Tumeambiwa wenzetu wamesajili vijana. Lakini ile hawa vijana wanakimbia kuwavua nguo watu.
Wazee.
Wazee. Sasa wewe ushangai?
Kwamba vijana tena?
Wanakimbilia kuwavua watu nguo kutokana na mbio.
Ujana uko wapi sasa?
Wametolewa ngapi pale, pumzi zimebana? Kagoma katoka asema sina uwezo wa kuendelea na mechi. Pumzi zimebana.
Hamza,
Hamza akatoka anasema sijui mnyama paja imepasuka. Pumzi. Sasa kijana wewe mpaka nyama paja inapasuka ni kijana wewe.
Kibu. Kibu,
Kibu naye katoka pumzi zinabana.
Debora.
No, hamna kitu. Hamna kitu. Tuna vilema ambao wako Simba. Hatuna wachezaji. Simba hawana wachezaji.
Ah, mzee wangu.
Nakwambia hivi, wewe embo angalia. Ni timu gani sasa hivi inaongelewa Afrika kwa hapa Tanzania?
Young Africa.
Ndio manake. Na ni timu bora. Sasa hivi wenzetu wamebakiwa na neno ukubwa ukubwa ukubwa. Yaani
Mambo hawafanyi mambo makubwa.
kuna ukubwa unasikia bwana. Katika familia mnaweza kuwa mmoja mkubwa lakini akawa maskini. Sijui umeelewa? Katika familia mnaweza kuzaliwa watoto 10, 5, 6, 7, lakini kuna mmoja ambaye atakuwa mkubwa, lakini yule mkubwa naye akaja akategemea mdogo wa mwisho. Kwa sababu gani? Hakuwa na uwezo wa kujipambanua kwamba mimi ni mkubwa nataka nijipambanue kwa ajili ya kujihudumia au kwa ajili ya kuja kuihudumia familia. Sijui umeelewa?
Nimekuelewa.
Sasa leo hawa Simba wanajiita ni wakubwa. Kweli ni wakubwa. Sio wakubwa wenzetu. Sababu mtu kama ameachana mwaka mmoja bado ni mkubwa wenzako. Japokuwa mimi ni mkubwa kwake. Si umeelewa? Lakini mpaka sasa hivi ndugu zetu hawajipambanui. Umefungwa mechi mara 4, bado unajisifia mkubwa. Mkubwa nini?
Wanalia na Kayoko.
Basi kubwa jinga.
Wanalia na Kayoko.
Eliasi aliyowanyima Yanga kwenye kombe la ngao ya hisani magoli 3 na penalti 2.
La ngao.
Mbona wasemi? Bado kuna yule mama anaitwa Ejenisa Rukia kwenye ngao ya hisani.
Jenesi Rukia au Tatu Malogo.
Ngao ya hisani Tatu Malogo aliwanyima hawa nani hawa Singida. Goli lao la wazi. Mbona wasemi?
Eliasi kamnyima Yanga goli 2. Ngao ya hisani mpaka tukaingia penalty, tukatoka kwenye penalty. Mbona wasemi?
Tanga hiyo.
Na hii pia lengo lao ilikuwa ni hilo.
Hii ya juzi.
Hii ngao ya hisani ya safari ilikuwa lengo lao ni hilo.
Mnaweka, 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 mnaweka.
Wanakataa, wanakataa, wanakataa. Mtoto akasema basi nileteni.
Ulete huo.
Wanaloga wachezaji wote, lakini mkongomani yule alogeki.
Namba 7 mgongoni.
Alogeki.
Mbappe wa Kindu.
Safu.
Max Mpia.
Muda wote kachomekea.
Yanga Afrika hawa bwana.
Mungu ampe nini yule mtoto? Mungu ampe nini?
Akupe nini Mungu? Ni furaha tupu.
Wewe umemuona, yeye anasema sisi tunaenda Sumbawanga. Wewe mwenyewe bwana mdogo au kijana wangu wewe ni shahidi.
Ndio.
Simba safari mechi ilikuwa ni ya kwao. Umeelewa?
Wako nyumbani.
Walikuwa wako nyumbani. Wamelinda uwanja wiki nzima.
Sasa hizo unanipa za ndani.
Umeelewa?
Hizo unanipa za ndani.
Wamelinda uwanja wiki nzima.
Wiki mzima.
Uwanja umeuchezea wanavyotaka wao.
Na mmewafunga.
Unaona bwana?
Mmeshindwa bwana.
Mambo yaliyokuja kuwakuta. Mambo yaliyokuja kuwakuta wao. Mambo yaliyokuja kuwakuta mambo yaliyokuja kuwakuta wao ni aibu.
Wamelinda uwanja wiki.
Kama mimi muongo, Kapombe alidondoka kwa sababu gani?
Mvua bwana.
Mizigo.
Bwana. Kapombe anasema mvua aliteleza.
Viatu amevaa peke yake, amevaa peke yake.
Viatu.
Alivaa peke yake.
Wote walivaa viatu.
Mbona wengine hawajadondoka? Mbona hawajadondoka?
Unasema ni mizigo.
Kapombe kadondoka pale. Mtoto nani alikuwa yuko kwenye dua, anatoka ndani ya vyumba huku yuko kwenye dua.
Kapombe kataka mwaya mzidi.
Kapombe anataka kumwahi kumzidi mwenzake, kumbe yuko kwenye dua. Kilichofanyika, Kapombe akaishiwa na nguvu. Wewe angalia ile klipu. Kaishiwa na nguvu. Sasa analazimisha kutoka kwenda mbele, akadondoka.
Akadondoka.
Ni madude. Ni madude yale.
Ilikuwa mizigo ile.
Uwanja ni kwao.
Bwana, lakini ile wanasema ni mvua bwana.
Walikuwa wanaulinda.
Alibebeshwa mizigo Kapombe.
Jamani, mbona nyinyi niliwaachia mnaongea? Unajua vitu vingine ni vitu vya ajabu sana.
Ndio.
Simba kama Simba hawana uwezo wa kumfunga Yanga kwa Yanga hii.
Leo kesho.
Namshukuru Mungu kwa kutuletea kiongozi anaitwa Engineer Hersi. Ni bwana mdogo, ni kijana wangu. Na Mungu ambariki sana. Na namuombea kwa Mungu baba yake ambaye tayari yuko ardhini. Mungu amrehemu. Alizaa kifaa. Na ziwa alilonyonya engineer, Mungu alibariki. Sijui umenielewa.
Wananchi. Maombi haya kwa engineer.
Raha tunaipata kwa engineer na yule Arafati. Ni watu wasomi. Arafati msomi yuko Zanzibar, huyu naye msomi yuko hapa. Wewe piga mahesabu, tumepata viongozi wangapi? Simba wamepita maviongozi kibao, kina Matrayageni, kina nani, kina uliokusikia kuna kiongozi kateuliwa au kachaguliwa kuwa mwenyekiti wa vilabu barani Afrika. Mtoto kwenye uongozi wake ana miaka 2 anaambiwa utakuwa mwenyekiti wa vilabu barani Afrika.
Vilabu vyote vivyo juu yako.
Na watu wanakuja kuchukua hapa ujuzi. Engineer unaendesha vipi klabu? Bado ni kijana mdogo. Mungu we.
Magoma alitaka kuleta laana Magoma.
Mrehemu babake engineer kwa aliko. Umrehemu babake engineer kwa aliko.
Anafanya kazi.
Mtoto anafanya kazi.
Lini mtani akafungwa Lini mtani akafungwa mara 4 mfululizo?
Umeshindwa wewe kupata raha. Baba yake ameshindwa kupata raha, raha tunaipata sisi. Lakini Mungu amrehemu.
Lini mtani alifungwa mara 4 mfululizo?
Mwaka gani? Hao wana historia nyingi. Yalitaka kushuka daraja miaka hiyo.
Mitatu.
87, 88, 89. Yote na chupuchupu hiyo. Wakaja wakaweka mpira kwa pani. Mwaka kama sio 93 92. Wakaweka mpira kwa pani hao jamaa zetu. Hao kipindi cha pili hawakurudi uwanjani. Hawa ni nasema hivi, narudia tena. Juzi niliongea hapa kwamba namuomba Rage afute kauli yake ya umbumbumbu. Afute tu kauli yake ya umbumbumbu. Namuomba Rage kakangu afute kauli ya umbumbumbu kwa watu. Itawaathiri. Unakaa unajisifia eti pale sijui kuna Ateba, hapa kuna nani? Hapa Ateba ni nani?
Kuna Debora.
Kuna Debora ni nani?
Ni nani Debora?
Mbele ya kamanda wa jeshi Koplo,
Mbele ya Khalid Aucho.
utaongea nini?
Daktari.
Utaongea nini?
Mtoto wa Kizanzibari mdasiri ya nywele zinapepea tu.
Utaongea nini mzee wa simu? Utaongea nini?
Mpira wa chini anapiga na kichwa. Uliona?
Mwalimu akaona haya yamechoka, ngoja niongezee nani mpya, nguvu mpya. Akaongeza Mzinze, akaweka Msonda, mtoto wa Zambia.
Mtoto wa Kenneth Kaunda.
Mtoto wa Kenneth Kaunda kabla mwingine hajaingia. Imeenda imeenda imeenda, wamechoka zaidi, akasema naongeza kifaa kingine. Yule nani Chama alisaulika.
Ah.
Eh?
Mlisahau kumuingiza.
Gamondi akamwambia baba, kwanza kaangalia kaangalia, akasema kuangalia muda sasa.
Ya 83
Chama upo? Akasema Chama upo?
imekuwaje?
Unangoja nini? Inuka inuka inuka.
Dakika 83.
Chama kainuka kaenda fanya mambo yake. Mzee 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 mzee, wanatubania pua sisi.
Kuna wakati iko 0-0, Kibu anashangilia, Fadlu akamwambia mashabiki shangilieni.
Shangilieni, wanashangilia sifuri.
Eh?
Sasa ni cha ajabu hichi.
Eh?
Wewe unataka pointi, unataka sifuri.
Eh?
Hapa tuambia tuna kocha mzuri. Wewe kocha ni mtu wa kulinda wewe mpaka anaondoka.
Kwamba iko 0-0, kocha anawaambia na mashabiki walishangilia.
Shangilieni. Walishangilia, si mambumbumbu. Si mambumbumbu. Hassan Arsenal alisema mashabiki wa Simba na wanachama wa Simba kama wazibwa vizibo. Aliwahi kuongea maneno yake.
Kama
Wazibwa vizibo. Lakini ukiangalia ili alitukana watu, ila sisi tunasema hivi, hawa ni mambumbumbu. Hii alage aliyoiongea mambumbumbu mimi nakubaliana nayo. Wanakaa vikao vya harusi kutaka kumtoa Lage. Lage akamwambia mambumbumbu hajitambui.
hamjelewi.
Sasa hivi wanaanza kusema oh, Kayoko hatufai, Kayoko nini? Lakini je, walishindwa kuelewa hawa wengine walipita huko nyuma wamefanya nini? Elias sisi sijui Elisisi sijui nani.
Arajiga wote wamewahi kuchezesha.
Arajiga sasa hivi ndio professional referee.
Sasa yule Simba ndo hawamtaki kabisa.
Professional referee.
Simba ndo hawamtaki.
TFF wamemfungia fungia mtoto kapata akili. Sasa hivi professional referee.
Mohamed Arajiga.
Mohamed Arajiga mtoto wa Mburu huko.
Yule Simba ndo hawataki kumsikia kabisa.
Hana shida. Si mkweli hawamtaki hawa.
Ah.
Walishangilia Kayoko. Baada ya kufungwa sema Kayoko mbaya.
Kwamba kumbe Kayoko alimshangilia kwanza.
Majitu aliozoea kubebwa yamebebwa, yanazoea kubebwa tu.
Kwamba Kayoko alimshangilia kwanza. Kwamba huyu ndo mwenyewe Arajiga ataharibu.
Ndio mwenyewe huyo. Ataharibu. Nasikia bodi ya ligi anataka kumweka Arajiga.
Ah,
Wakasema Arajiga hatumtaki sababu si wamejaa wao pale. Arajiga hatumtaki tumweke Kayoko.
Akakaa huyo naye mtaka.
Sasa sisi tunasema Eliasis tulimfunga, Kayoko tumemfunga. Sasa sijui wamlete nani? Wamlete nani?
Wanasema waachane na Arajiga, waachane na Kayoko, waachane na risasi aje refa mwingine.
Kama yupi sasa?
Haya yote tu. Kwani lazima hao watatu?
Huyo Tatu Malogo wako alikaa mezani pale. Anaangalia tu watu wanavyopiga piga. Jamani sikilize niwaambie. Nyinyi nafikiri mpira muujui vizuri. Huyu anasema kwamba eti alicheza namba 2. Namba 2. Si kama ulikuwa kilema tu. Unacheza namba 1 mpirani? Kwenye mpira unacheza namba 1.
Namba 2 tu.
Akaulize. Akaulize. Mimi kwa cheza navuruga karibia namba zote.
Kiraka.
Inaopiga mpira mkono mguu wa kulia mimi nilikuwa napiga kasoro kushoto tu. Mimi nilikuwa nashinda namba 3 namba 11 basi. Golikipa mimi nimedaka. Sasa namuonea huruma huyo.
Acha mambo yake mzee wangu.
Wanaongea, narudia tena. Kauli ya kusema wamesajili vijana waache.
Golikipa huyu, kweli? Anaongea golikipa kwa golini, anakaa golini huyu.
Jamani, mbona mimi sikuongea kati anaongea?
Huyu anakaa golini huyu.
Ndio je paniki.
Golikipa huyu.
Amepanic.
Eh?
Amepanic.
Amepaniki.
Imemwingia.
Ni uenda wazimu ule.
Golikipa mimi nakaa.
Amepaniki.
Kwenda kwambia golikipa mimi nakaa.
Amepaniki.
Huyu golikipa atakaaje
Eh?
huyu? Golikipa atakaje?
Imemchoma. Imemchoma.
Ah ah. Kaje masiara huyu golikipa atakaje?
Imemchoma. Yanga bwana, Yanga kiboko.
Golikipa huyu sio unapita tu kila saa.
Yanga
Mpira.
Juma Kaseja ana urefu gani?
Sasa Kaseja na huyu sawa sawa.
Golikipa wa Yanga ana urefu gani? Golikipa wa Yanga ana urefu gani Diarra?
Huyu golikipa anaingia kama
Diarra.
Diarra ana urefu gani?
maji magoli. Kama maji.
Hebu muulize vizuri.
Hapa anaongopa.
Anauliza Diarra na urefu gani?
Hapa anaongopa. Diarra mrefu, wewe mrefu kama Diarra. Huyu magoli atapita kama maji hapa. Yu yu yu. Wewe nakwambia. Ah, sema ukweli golikipa umekaa wapi?
Hiyo mic italoa mate.
Wewe golikipa umekaa wapi?
Bwana ni hivi, tuseme ule kweli. Ni kwamba jamaa zetu hawana la kuongea.
Ongea ukweli. Mimi nikisema golikipa sawa, nikisema namba 2 sawa.
Nawaomba,
Fullback sawa, lakini golikipa ongea ukweli bwana.
narudi tena, nawaomba kuanzia sasa. Narudia tena, nawaomba kuanzia sasa wafute kauli kwamba wamesajili wa vijana.
Waachane na hiyo kauli.
Hiyo kauli wafute.
Lakini vijana waoni?
Yaani wewe piga mahesabu, wachezaji wangapi wa Simba wametoka kwa ajili ya kuchoka? Yule beki wao alikuwa anamtegemea kutegemea kutoka yule, lakini ametoka kachoka.
Hamza.
Wamemchukua Kagoma naye kachoka, mpaka Kagoma anaomba kutoka. Sasa utaiwezaje Yanga hii? Yanga hii ni hatari.
Muulize mtu yoyote, wewe mwenyewe unafuatilia mpira wa Tanzania na nje, Yanga anavyocheza nje na anavyocheza na mechi za ndani. Yanga anakuwa hatari kipindi cha pili.
Waulize Waarabu.
Waulize Waarabu, waulize Mamelodi. Yanga anakuwa hatari ni kipindi cha pili, sio kipindi cha kwanza. Kipindi cha kwanza anakuangalia tu kama mtoto unarukaruka, go go go, unashindwa, unafanya nini? Alafu mzee anasema kwenye benchi zimekaa mashine, ndani zimeingia mashine.
Ndani zimekaa.
Kwa hiyo naanza kuingiza, nyinyi mmewachosha, naanza kuingiza mashine.
Hapo akina Duke Abuya hawakuwepo kabisa hapo.
Gamondi, Mungu akuzidishie maisha.
Mnatamba tu.
Hatuna shida. Vile vitu vinaitwa na engineer kwa kupitia mdhamini mkuu GSM.
Oyo! Ndio Yanga.
Sijui umenielewa? Vile vitu vinaitwa na engineer kwa kupitia mdhamini wetu GSM.
Ndio Yanga.
Wametuletea Gamondi, wametuletea ndio kocha msaidizi, ana roho mbaya utafikiri sijawahi kupata kuona.
Kocha msaidizi kuliko hata ya Gamondi.
Afadhali hata Gamondi. Afadhali hata Gamondi.
Ah, bwana mzee wangu.
Nakwambia afadhali hata Gamondi.
Kumbe yule kocha msaidizi ni hatari kuliko hata
Yule ni hatari. Alafu eti wanatoka wanalia. Mnalia nini mpira mujui?
Eh?
Wanatoka wanalia, wanalia nini mpira wa hujui maskini ya Mungu. Mimi mwenyewe nimesikitika, wanalia nini?
Fungwa.
Chama kawafuata pale hapa mikono, naambia mimi niko kwenye klabu iliyo sahihi.
Niko kwa wananchi.
Klabu yenye furaha.
Sasa unamwona Chama alivyo?
Amenawiri.
Angekuwa Simba juzi naye alikuwa anapata kilio.
Analia. Analia. Sasa hivi watu wananenepa tu. Tumeenda South Africa tumepiga timu tatu. Moja tu ndio imetufunga. Timu tatu tumezifunga kule.
Tena ya kutoka Ujerumani.
Timu ya kutoka Ujerumani ndio imetufunga goli 2-1. Na baada ya kupiga ile goli moja, wao tena wakarudi nyuma.
Wale Wajerumani.
Wamesema hatujawahi kupata kipimo kizuri kama hiki katika pre-season.
Wamesema Wajerumani.
Hae. Sasa ndugu zetu mpaka waenda South Africa wanatutia aibu, wanachoma viwanja, bado wanasema sio wachawi.
Lakini ndugu zako kule Misri walikuwa wanacheza mechi za kirafiki vipindi vitatu.
Alafu ikawaje? Ikawaje? Walivyokuja kwenye.
Wao wale wamechanganyikiwa kina nani wale magoli.
Eh?
Yule magoli kachanganyikiwa mpaka anatia aibu.
Ah bwana.
Kwa sababu Kamara anaonekana kwamba yule magoli hata mpira hajawahi kucheza. Kwa sababu katika hali ya kawaida kazi ya golikipa ni kuhakiki mpira. Alichokifanya Musa Kamara kile hakina makosa. Amlaumu Kevin Kijili labda ndio yule kageukia mgongo kafunga.
Sio Kamara tena.
Sio Kamara. Kamara ile yani yule pale kajiharibia CV yake yule nani magoli. Kwa sababu kiongozi kama yule huwezi ukakaa ukaongea kwenye halaiki ya watu kwenye mitandao yote ina trend habari zake eti kwamba oh Kamara ndo kasababisha Simba imefunga.
Kwa nini aurudishe mpira uliokuwa unatoka?
Alirudisha kivipi? Kapenda pale unafikiri masiala? Ile lula iliyopigwa ile.
Eh?
Ile lula sio kama yule ndo mwamba wa Lusaka.
Ya Chama ni
Yaani huku ukimsema Chama peke yake unakuwa hujafaidi vizuri. Mwamba wa Lusaka.
Triple C.
Triple C. Na ndio maana ulivyomalizika mpira alienda kwenye benchi la nani pale wanalia na wapigia na wanaambia jamani malizieni mikataba yenu kidogo hapa muje huku kwenye raha.
Ah bwana.
Sababu timu toka nini Chama toka nini kanyanyua mbavu mara ngapi? Sikaanzia South Africa au umesahau?
Ngomba akanyanyua mbavu.
Kanyanyua mbavu hivi South Africa kwenye nani huko?
Eh?
Toyota Cup.
Kaja kwenye ngao.
Mbele ya mabingwa nani Kaizer Chiefs. Wanatoka kufanya pre-season yao kule Uturuki, wamempiga mtu gwala kule kwa mtumu, anakuja pale anakula 4G.
Hutu. Eh?
Hii ndio Yanga.
Yanga Afrika.
Sio Yanga bwana. Yanga la babu.
Eh?
Yanga.
Eh.
Yanga la.
Acha mambo yako mzee wangu.
Mimi nakwambia ule kweli. Mimi nilivyokuwa mtoto mdogo. Mimi nimekulia sana mitaa ya Jangwani na Twiga. Sawa, kule Kariakoo. Na michezo yangu mingi kipindi kile tulikuwa tunachezea, tunaenda klabu ya Simba, tunacheza, tukirudi tunapigwa. Naambia msende kule mtaenda kutolewa na namna gani, vilabu vikubwa tunarudi Yanga. Kila nikilazimisha labda nipende rangi nyekundu inakataa.
Eh?
Yaani mpaka kila nikijitahidi nipende rangi nyekundu inakataa.
Inagoma.
Na kipindi kile rangi nyekundu ile ilikuwa na watu pale. Sina nile, kulikuwa na kina Edward Chumila, Malota Soma Bo Jagla, akina Zamoni Mogela, Edward Chumila, Gaspar Lupindo, wengi Simba pale, wengine hata siwamalizi, akina Dua Saidi.
Watu kweli kweli. Simba ikutaja Simba inatisha.
Simba ilikuwa inatisha kwa kipindi kile.
Lakini kile ukijaribu.
Leo inakataa. Kwa sababu kwanza mimi nikajiuliza swali dogo, kwa sababu ina maana mimi nikasema ili niwe wewe ushaona bendera yetu na rangi nyekundu ya taifa. Kwa nini hakuna? Kwa sababu hii ndo rangi ya amani. Si unaona mzee kavaa pale. Usivae unavaa jezi kipindi cha nini, mvua za vuli zinakuja zikianza ngurumo za radi saa zote unafuatwa wewe tu.
Ah?
Rangi sio nzuri ile. Ile rangi sio nzuri kabisa ile. Siwezi kuongea sana kwa sababu mimi mtu mzima, lakini Nataka kukuta faraga, ukikuta rangi nyekundu imetandikwa shuka, unatuletea leo ujue kabisa leo tafute pensi nivae ni sio watu wazima wa zamani. Kwa hiyo hivi, kwa hiyo kifupi kwamba kama unataka kuielezea kuhusu timu ya Simba, sio kwa raundi ya pili hii. Sio kwa raundi ya pili hii.
Ah bwana.
Ina maana ngoja, hii tushamalizana nao. Na sisi ili ujue sisi ukubwa wetu uko vipi. Hakuna mwana Simba yoyote kwa mechi ile ya juzi kama angeamini kwamba Yanga angepata matokeo. Si umenielewa? Kwa sababu 100% wanaitoka hapa wanaenda uwanja wa Taifa kule kushangilia mpira. Akili yao yote, akili zao zote walikuwa wamekwenda, wengine walienda na makaunta buku, wengine walienda na vikapu, vikapu viliongezeka vilikuwa vitano vikapu.
Ya magoli.
Wewe magoli. Sasa mimi namwangalia huyu mtu ana akili timamu au vipi?
Unaenda kucheza na Yanga Afrika.
Wewe unakwenda na vikapu hivi. Ukiangalia kwenye nini hajabeba maparachichi wala nini, eti kabeba kikapu kitupu kuna magoli. Wewe unacheza wewe. Nani akutufunga sisi?
Simba,
Simba wewe atatufunga kupitia mchezaji gani?
Ateba,
Ateba ni nani? Mtoto mdogo Tanzania hapa.
Debora,
Debora nani? Debora tunajua ugonjwa nani kule Kongo. Ulitokeaga kule wa kutoka damu puani na sehemu zile ambazo namna gani unakufa. Lakini sio Debora wala nani. Wale bado watoto wadogo hapa Tanzania hawana jina. Sababu nakwambia kwa nini kuongea hivyo? Naongea hivyo kwa mifano iliyokuwa hai. Hapa kuna watu wa kuzungumziwa. Kuna kama yule mwamba wa Lusaka, Pacome Zouzoua, Stefano Azizi Ki, Prince Dube Mpumelelo. Wale ya Ali ya ucho yule akikwambia bila na kupiga kamba unatetemeka hivi.
Khalid Aucho, Mudasiri.
Huyo ndio usiseme huyo magoli ya mbali hiyo.
Kwamba usikia wale wakisema na kupiga kamba,
Una kamba hiyo. Sasa unakisema kile kiateba kile wamewafunga wale wachezaji usiji wale Fountain Gate wachezaji 7 hawapo. Vibali havijakamilika. Wanawafunga nani Tabora United wale nani Tabora.
Kawapiga Waarabu yule.
Waarabu wapiga Waarabu ni
Wakawapiga Al Tripoli wale.
magoli ya mipango mipango yale.
Ah bwana.
Si wenye macho matatu tumeona kila kitu pale. Magoli ya mipango mbona wameshindwa kuyafanya juzi hapa kwenye dabi? Sisi tuliwaambia sisi ndio wakubwa. Si umenielewa? Yaani nyinyi fanyeni mambo yenu yote na kweli sio mchezo. Yaani ujue kama Yanga wakubwa sio mchezo. Uwanja wa Taifa ule kama unakuwa na macho matatu ule unaokaa usikae ukaangalia mpira ile siku ile.
Ah bwana.
Kama mtu mimi nakwambia. Watu wamelinda karibuni wiki tatu nzima hapa wanalinda uwanja.
Simba hao.
Simba wanalinda uwanja.
Muda wote wamekaa.
Afu Yanga wanatoka na matokeo pale pale.
Na bado mmewachukua. Sijui itakuwaje mechi yenu sasa, mnalinda nyewe wenyewe waende.
Mechi ya kwetu sisi tunalinda siku mbili tu. Hatuna shida kulinda mwezi mzima kazi gani? Sisi siku hizi mbili tu. Sisi tunajiamini. Wewe kama kakaa kule Kaizer Chiefs wale wamekaa mbele ya nini Wazulu wamechanganyikiwa wanaongea Kizulu huku analia. Kombe la Toyota unafikiri masiara ndio kombe kama kombe la NBC hili. Ile kombe lina hela. Toyota kampuni kubwa duniani hapa. Magari yake ndio expensive hapa duniani.
Ili Kizulu kawachukua, Wazulu
Yanauzwa. Sasa tena. Wazulu wenyewe walichanganyikiwa. Wazulu walichanganyikiwa.
Yanga Afrika. Cheche kaishiwa huko.
Cheche hana nyimbo.
Anataka kutoroka Cheche.
Cheche hana nyimbo.
Cheche aje hapa.
Ubao bwela.
Yanga Afrika hiyo.
Cheche hana nyimbo.
Ubao bwela.
Cheche hana nyimbo.
Wazulu wanapiga Kizulu pale.
Cheche kaingia
Wamelia sio kuongea kwa kikawaida, wanalia Kizulu.
Kizulu.
Wale Wazulu.
Yanga Afrika na jibu.
sio bala sio bala.
Anachia pale pale kwao.
Pale pale.
Mkachukua kombe la Toyota.
Wazulu wanalia Kizulu kinyumbani. Unajua kulia kinyumbani, unajua kukuta mtu analia kinyumbani, unajua hiyo hali imekuwa imempeni sana. Unalia kinyumbani.
Ni liwali?
Kilugha huko unalia, umuogope huyo mtu, anaweza kukutia hata panga.
Wazulu hawana neno.
Mimi Simba sasa hivi sio level yao. Yaani Simba sio level yao sisi. Nakwambia kabisa, trust or no. Simba wakae miaka gani kwa msimu huu sio level yao. Wakubali. Na ndio mimi nashukuru kuna baadhi wengine mashabiki wa Simba wanakubali.
Cheche kajaa.
Unanielewa? Kuna mashabiki wa Simba wanakubali.
Mbona la hajavaa?
Wanasema kweli sisi kwa msimu huu, kwa kipindi hiki si Yanga hatuwawezi. Kwa sababu gani wanasema vile? Wamekata tamaa kwa sababu wanajua possibility ya kuifunga Yanga tena hakuna.
Cheche
Hamna.
Mechi ndio ilikuwa ya kwao.
kajaa mwenyewe.
Ile mechi ya kwao ndio ilikuwa ile kwao wao ndio waliweka asilimia kubwa kubwa kama unaenda kuiangamiza Yanga. Kilichotokea pale umekiona wenyewe. Umeona bwana? Wameandika majina ya wachezaji wao wote. Wameandika majina wachezaji wao wote wamekaandikia kwenye chungu. Sijui naeleweka hapo. Wameandika kwenye chungu.
Moja.
Wamekuja
Wala aliahidi soda yule.
nani?
Cheche aliahidi
Cheche.
Awe Cheche.
Cheche njoo bwana Cheche.
kreti ya soda.
Cheche njoo kae hapa, sio unaongelea pembeni, njoo kae hapa Cheche.
Kreti ya soda Cheche. Cheche njoo huku, aliahidi kreti ya soda Cheche.
Njoo kae hapa Cheche. Njoo kae hapa Cheche.
Aliahidi kreti ya soda.
Umesikia bwana?
Akina Cheche wanalia na Kayoka kina Cheche.
Kaa huko kampisha hapa kwa Cheche hapa aje hata kuja.
Kaa hapa Cheche, Cheche kaa hapa, kaa hapa Cheche.
Njoo hapa bwana, comment vile vile. Sio usiogope ogope bwana.
Sogea hivi.
Umesikia bwana?
Ndio.
Simba kama Simba Sports Club Wekundu wa Msimbazi, ubaya ubwege, sio ubaya ubwela. Ubaya ubwela kila siku hali mbaya tu.
Yamekuwa tena.
Ule ni ubaya ubwege tu. Ubwela uko wapi? Ubaya ubwela uko wapi?
Goli lilikuwa la refa lile bwana.
Umesikia bwana?
Goli lilikuwa la refa lile.
Analia na refa.
Nisikilize.
Kayoko alikuwa.
Sio hivi. Sio hapa tu. Hao tulivyowafungaga 5-1. Wakasemaje Manula kala hela. Si umenielewa? Tukaambia jamani muangalie sisi timu yetu ina quality kubwa jamani. Mtaongea sana mpaka mtajamba hapa. Haya, game ya pili imefika.
2-1.
2-1 kaekwa nani? Yule mshombe shombe Ayubu. Angalia ile goli la Joseph Gwede lile. Kama mimi ningekuwa kipa ningekuwa nalia lile.
Ah, bwana.
Ah, ule ile adharau ile. Adharau. Gwede kafunga kidharau sana. Yaani yule Gwede kafunga kama vile anacheza na mchezaji wa Tabata shule bwana.
Ah, bwana.
Sasa mliona mwenyewe Gwede kachukua mpira kauweka hapa, kachukua kaweka chini, kamwangalia yule anajaka nini, kamgeuza afu taratibu mpira unaingia kwenye kamba.
Mpira huo kashuka nao.
Kwa hiyo Simba kama Simba. Simba kama Simba. Simba kama Simba. Mimi ningekuwa mshabiki wa Simba, namwambia Cheche, mimi ningekuwa mshabiki wa Simba kwa kipindi hiki sasa hivi, kipindi cha sakaratul mauti hichi cha hali ngumu, mimi ningenyamaza. Kwa sababu gani?
Bwana Cheche.
Ongea na Cheche wewe.
Cheche, au usiondoke mzee wangu. Cheche.
Ah, ongea na nani?
Ndugu mwandishi wa habari.
Bwana kwanza Cheche kwanza umeahidi soda hapa. Kreti la soda
Ndio.
Soda naweka hapa
umesema.
Kweli niliahidi kreti moja ya soda watapata, lakini nasema
uletea mambo yako.
Atoa hela hapa hapa tumalizane hapa.
itatoka tu, umesikia, itatoka.
Jamani hela atoe sitoe. Atoe sitoe. Hela atoe sitoe.
Atoe Cheche.
Cheche toa hela.
Na niliahidi Simba ikishinda ndio nitatoa kreti ya soda, sio Yanga kumfunga Simba.
Uliahidi utatoa mbuzi.
Hamna, hapana, ni kweli.
Wewe uliahidi mbuzi.
Niliahidi Simba kama isha.
Yanga kwa soda. Yanga uliahidi soda, mbuzi uliahidi.
Ndugu mchambuzi, tuendelee na mada iliyopo.
Cheche kabla ya mechi uliahidi nini Cheche?
Kwanza sawa. Kweli ndugu zangu niliahidi kreti ya soda, lakini watapata, watakunywa tu ndugu zangu.
Sasa hivi mtangazaji atoe soda sasa hivi.
Najua, na niliwaambia Simba akishinda.
Atoe sasa hivi.
Na niliwaambia Simba akishinda, lakini Simba hakushinda.
Hii mic nakushikia, usiwe na shida. Hii mic nakushikia.
Simba hakushinda.
Mzee wangu bwana, nyinyi bwana hamna mwendo tena.
Mwendo upo. Simba wako vizuri na wanaonyesha mechi ile, mwamuzi ndio alituharibia.
Ashamaliza mwendo.
Mwamuzi aliharibu mechi ile. Aliharibu aliayo Kaloko sio Kaloko yule.
Nyinyi kwenye mechi zote nne kuna watu wanaharibu, hamna uwezo.
Sasa hivi Simba imekaa vizuri. Hata Yanga sasa hivi kajua kapata mpinzani. Yule Ateba nafikiri mabeki wa Yanga walikuwa busy sana kumkaba pamoja na huyu mtoto wangu Kibu Dennis. Aliwasumbua sana. Zaidi ya penalty tatu alimnyima.
Wamenyimwa zaidi ya penalti tatu.
Wale Wapemba kina Banka walikuwa wanaanguka chini kila dakika.
Bado goli likakataliwa.
Na bado goli likakataliwa. Simba wako vizuri sana. Tena nafikiri raundi ya pili mechi inakuja, Yanga atachezea nyingi sana. Maki hapo utakuwa na Mpanzu anacheza.
Hapo kutakuwa na
Utakuwa na Mpanzu sasa anakuja kukamata ile winga Serereka ile atawakimbiza sana.
winga serereka.
Yani atawakimbiza sana.
Winga moja Kibu, winga moja Mpanzu.
Yani pale itakuwa ni balaa ukija kumweka Teba huku, au atakula kwenye raundi ya pili, tutakula za kutosha.
Anamwaga tu.
Maana tulisikia hata msemaji wao alisema hii ngoma tulipangua saa 9 usiku. Tulishachunguliwa ndio maana mvua ilinyesha. Tulishachunguliwa lakini tulipangua juu kwa juu. Tukaitoa lakini tunajua tunapata tu. Watajileta tu.
Mtawatafuta tu.
Tutawatafuta tu. Simba wako vizuri.
Kwani dunia imeisha?
Yaani bado nakwambia raundi inakuja mbele.
Kwani hamchezi tena?
Tutacheza raundi inakuja mbele, watacheza, watachezea. Wacha wapate furaha ya refa aliwasaidia Kayoko huyu, basi wapate furaha. Basi kila mtu aliona Kibu alinyimwa penalty mbili pale.
Sasa mbona nyinyi kila refa mnamkataa sasa?
Hapana, huyu Kayoko alizidi, hajui sheria za mpira. Katika sheria 17 za mpira, yani kuna anajua labda 12 tu, lakini kuna zaidi ya sheria 4 hazielewi.
Katika sheria 17
Yaani kuna kama 4 alishindwa kuzielewa. Kwanza kutoa ile goli, kunyosha mkono mpira uendeleza, akauendeleza, watu wakaenda kapigwa goli la kuotewa. Kipa mpira umetoka nje, lazima kaka kimya.
ule mpira kumbe ilibidi uwe kona.
Ulishatoka nje, ina maana Yaani yule anakwambia yule Kayoko hajui sheria za mpira na hatuwezi kumkubali TFF wamtoe.
Ilibidi uwe kona.
Hatumkubali tena TFF wamtoe pale, wampangie, wampeleke kwenye ligi za wanawake huko.
Nyinyi mnamtaka nani sasa? Mnamtaka nani?
Ahmed Ally.
Mnamtaka refa wewe nani?
Wako marefu ambao wako wastaarabu.
Arajiga mnamkataa.
Wanamtaka Ahmed Ally.
Elisasi mnamkataa.
Hapana, yani kuna marefu hapo.
Kayoko mnamkataa.
Bora hata Arajiga huyo. Bora hata Arajiga angechezesha.
Bora hata Arajiga.
Angechezesha.
Mnamtaka nani?
Lakini mnamtaka tatu.
Nyie mashabiki wa Yanga, nyie mtanganie nyie yani mashabiki wa Yanga mtanganie Fatuma Kalogo mtajua wenyewe, lakini bora hata Arajiga.
Sema Cheche hali ngumu.
Hapana, Simba iko vizuri. Hata Yanga wenyewe walikutana mpinzani. Mimi niangalie tu wale mabeki wao walivyokuwa wanachanganyikiwa. Yule Mpemba yule nani yule? Tumemuita Mbanka yule mwenzake yule si nani kiungo.
Ibrahim Baka. Dickson Job.
Wote walichanganyikiwa.
Boko ndo haelewi kabisa, kachanganyikiwa.
Yaani walichanganyikiwa, waliwapelekwa.
Kibu anamfanya vibaya.
Ila sasa kwa vile walishatumia kamati nyingine ya ufundi saa 9 usiku walipangua kina na Ally Kamwe alisema kabisa wamepangua kamati ya ufundi, basi tuwapata tuwatafuta.
Hii uwanja mmelinda wiki mbili Cheche.
Sawa, lakini tuwatafuta kwa njia zote tu. Hamna ujanja. Mimi mwenyewe nimekubaliana na matokeo bwana. Mpira upo, sikuzidiwa. Ila niliwazidi. Ni sikuzidiwa, ila refa alikuja kuwasaidia dakika 88 ile wakapata goli, nikachukua goli choko.
Yanga inakuchenyeta sana.
Ah, hiyo imeisha hiyo. Hii mara mwisho wamemaliza, yani haita inayokuja haitoki tena.
Cheche, hii ni mara ya mwisho.
Mara mwisho wapigi tena, kuja mbele watachezea.
Mwambie aidi soda kabisa.
Kwisha.
Ngoja mzee, mbona unatamani soda sana? Ah, hii ni mara mwisho. Simba tuko vizuri, hamfungi tena.
Wana 4 mfululizo.
Nakwambia hamtafunga tena.
4 mfululizo.
Mara nimekubali na mimi nitakuja kupiga mara nne mfululizo.
Utaenda kuwapiga 4 mfululizo.
Nitakuja kupiga, nitalipiza tu.
Kwanza hii inayokuja.
Kwanza inakuja na mimi nitapiga nne. Kwanza kwenye mbio za ubingwa bado hawajanikatisha tamaa, bado ninapambana nao tu.
Sema Cheche, naona kabisa.
Kuna mechi ambayo nitakuja kumaliza nao. Hiyo ndio itanipa ubingwa mbele yao Yanga wale.
Raundi ya pili eh?
Yaani raundi ya pili nakuja kuwapiga kwenye mchono pale pale, piga goli 3 4 kwenda mbele na yani ubingwa wangu bado huko pale pale, hawajanipunguza kasi yote.
Kumbe raundi ya pili unawachukua.
Nitawachukua tu. Tena hapo naona kijana wangu Mpanzu atakuwa shapata muda wa kucheza kuanzia ile mwezi wa 12 tarehe 15 tunaanza naye, anaanza kupasha sasa misuli ile.
Oyo oyo.
Hata watungua sio mchezo Mpanzu ule.
Elia Mpanzu.
Hata watungua sasa yule anapekechaga kijiji anachoma nyasi. Laza banka laza nani mpe Ateba chuma.
Bwana.
Yani analaza, yani yule anatisha.
Watalala na viatu au raundi ya pili?
Yani nilitamani hata mechi ya jana ya juzi angecheza lakini ikashindikana.
Sasa juzi angecheza nafasi ya nani? Maana wamepiga.
Ndio hivyo, kwa vile tulimsajili mwishoni tayari tulishamsajili mwishoni, lakini yule ni mtu. Yule mtu.
Wanalia sana na marefa. Wanalia sana na refa.
Nani wanalia na marefa?
Simba.
Simba. Sisi Simba toka tuanze kucheza nao tumecheza nao mwaka gani? Tumecheza nao mara ngapi ya Simba? Unajua nakukumbusha nyuma kidogo. Simba tulicheza nao kwenye mechi moja. Si umenielewa? Tukacheza nao dakika 45 za kwanza wakala mbili mtungi. Dakika 45 za pili tumesubiria we tunaona mashabiki tu. Si tatu zile kitu kama hicho. Kama sio tatu au mbili katika kumbukumbu zangu.
Shughuli leta kawa wewe.
Leta boss.
Malalamiko makubwa ni hayo ya kocha kwamba walimgomea Fiziali. Kwamba kocha wa kwetu sisi Simba, wa Yanga. Sasa matatizo ya Simba, kwanza Simba unatakiwa ufahamu kitu kimoja. Kwenye mashindano ya maneno maneno, vijineno neno, yani hao wanachukua tunzo.
Wanaongea sana.
Na mpira uchezwi kwenye vineno vineno, mpira unachezwa mdomoni. Na ndio maana Baka akakwambiaje? Akakwambia yule Ateba mimi hawezi kunipita na akanifunga. Sababu ameshindwa Ateba.
Na kweli ameshindwa.
Yule ni
Kazi uliona?
yani yule Baka ni yani yule ni beki wa kimataifa. Anatakiwa Ateba afanye nini?
Lakini kazi ya Ateba uliona? Uliona boli linakaa.
Umeonaje screen protector pale alichokifanya pale?
Jiji Diarra.
Mama Jiji Jiala.
Na aliingia saa 8 mchana.
Alikwenda kaidaive afu akaenda kaitoa. Umesikia? Yaani Diarra kaonesha uwezo na kateremka. Yaani yule Diarra unajua kateremka si saa 8 airport anatoka zake nani huko?
Saa 8 mchana ameingia.
Nyumbani kwake kwenye majukumu ya kimataifa.
Kwenye majukumu ya kimataifa. Kocha akamwambia kaa hapa.
Kaambia kaa golini.
Hamna mazoezi, hamna nini.
Hakuna mazoezi wala nini. Akafanya vitu kama vile. Si umenielewa? Simba hawaishii kulalamika kila siku. Simba kwa msimu huu ninachokwambia siku utakuja tena hapa. Hii raundi ya pili ndio tutawadhalilisha sana.
Kwa sababu hii ndio ilikuwa ya kwao.
Hii ndio ilikuwa game ya kwao. Raundi ya pili tutawadhalilisha zaidi ya almost hata goli 5 zitafika.
Wameshindwa.
Nakwambia niamini mimi utakuja hapa. Utakuja hapa. Yaani ndio
Cheche anasema Simba wako vizuri.
wewe unafikiri wamebebeka mizigo mpaka Kapombe anadondoka kabiduka sabasoti yule mtoto.
Wamefungwa goli la refa la ndondochera tu, lakini Simba kwa vizuri.
Goli la?
La ndondochera la refa tu. Ule mpira wenu ule refa alikosea tu pale. Ngoma ilikuwa ianzishwe pale. Kipa naye kidogo alifanya uzembe pale. Nimeona baadhi hata kiongozi wote mmoja kalaumu, lakini kipa naye alifanya uzembe pale.
Simba, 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 Simba. Simba inatisha bwana. Kwa timu zingine hizi. Simba inatisha teba teba. Waya. Sio Yanga. Wewe jiulize South Africa, mashabiki kibao wazuri wamekaa pale. Si umenielewa? Watu wamekaa pale kombe la Toyota. Unatakiwa uogope kwanza. Wale jamaa wametoka kwenye pre-season yao wamempiga mtu mkono Uturuki wale Kaizer Chiefs.
Uturuki.
Ndani ya Uturuki kule 5 mkono.
Wana kocha mpya.
Kocha mpya Nabi yuko pale 5. Leo kocha wetu mpaka tumemwonea huruma, kocha wetu wa zamani anatetemeka mikono namna hii. Baadaye anakuja kuhojiwa anasemaje, mimi Yanga niloiacha ile sio. Naona kama yani ishakuwa kama Barcelona, akaambia kaja mwenzio kupala mwenzio. Kaja Mr. Gamondi pale. Anatoka huko Amerika Kusini. Umeona? Kwa hiyo yani katika kwa hiyo kaa ukubali.
Kaa ukubali. Kaa ukubali babu.
Kanue basha nyingine bwana.
Niamini mimi ninavyokuambia. Kwa msimu huu wote huu Simba wamefeli.
Simba amefeli.
Wameshafeli vibaya mno.
Na ubingwa wanautaka, lakini ubingwa upo.
Ubingwa huo wafanye kazi ya ziada, sio kimasiala masiala. Na kwenye ubingwa alichokisema kiongozi wao tumemuelewa. Kiongozi wao kasema anataka kuweka milioni 300 ili mradi Simba ichukue bingwa. Sasa huo ubingwa wao mimi siwezi kujua. Pengine huo ubingwa wa milioni 300 hatujui. Unaweza kukuta ndio huyu anapewa milioni 5, huyu milioni ngapi? Goli si goli goli. Huo ubingwa wao atachukua kama atafanya hivyo. Lakini hiyo ni yani hiyo asahau. Sababu mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Sisi Yanga tuna kikosi bora. Sina lega. Sisi Yanga tuna kikosi bora, hao wenzetu wana bora kikosi. Sina eleweka hapo. Sisi tuna kikosi bora, wao wana bora kikosi.
Wao wana bora
Na ndio maana ukiangalia kwenye sabu kwenye mbao ndefu, sisi tunaongoza kwa na sabu street hapa tunakuwa nao wachezaji karibuni wa maarufu, akitoka huyu anaingia huyu. Wao ukiangalia kwenye mbao kule unakuta washamaliza sabu.
Kijiri, Balua.
Kijiji wamemsahau mchezaji wetu huyo katika kumwandika majina. Kijiji mchezaji wetu sisi tumemsajili yule. Katupia safi kabisa. Watu oya oya.
Katumia nafasi aliyoipata.
Yanga hii unaifungaje?